Karibu sana katika episodi yetu ya pili katika simulizi inayoitwa Hatima Yangu. Karibu sana, twende tukaangalie ambapo Derrick alivyokamatwa akatiwa kwenye gari. Ni nini kilimkuta na kwa nini alikamatwa? Kwa sababu amezubaa barabarani au kulikuwa na jambo lingine sisi hatujui na wala yeye hajui? Karibu sana. Derrick anasema, nilikamatwa nikatiwa kwenye gari, na nilivyotiwa kwenye gari nikashangaa nafungwa mikono na miguu, mara nikafungwa na kitambaa cheusi. Nikawa nikipiga kelele mle kwenye gari, lakini haikusaidia kitu, kwa maana gari lilikuwa limefungwa vioo vyote mwisho kabisa, ambapo hata mtu asingeliweza kusikia ninavyopiga kelele mle ndani, wala wasingeliweza kuniona kwa sababu gari lilikuwa lina vioo vyeusi, alafu pia lilikuwa lina mwendo mkali. Mara nikauliza, kwa nini mnanikamata? Kwa nini mnanifunga? Wakasema, hauna haja ya kuuliza, ila subiri tunakokwenda ndio tutakokujua kwamba kwa nini tumekukamata. Derrick anasema, tulivyofika kule mbele tena gari likafunga breki ghafla. Lilivyofunga breki ghafla, nikawa nimeshushwa nikiwa nimebebwa kama mzigo. Mara nikafunguliwa mikono na miguu, bado nikawa nimefungwa kitambaa usoni. Yule mwenye gari ambaye ni dereva aliyenikamata akanitia kwenye gari wakati napakiwa, akasema, kwa majina naitwa Staki Ujinga. Hivyo hata nikiwa kwenye process zangu huwa nakuwa staki ujinga kabisa. Hata mtu akizubaa mbele yangu napita naye, naweza nikamgonga na nikamfanya kitu mbaya. Hivyo wewe tuseme una bahati. Ilikuwa inabidi nikugonge pale pale, kwa sababu hata kama ningekugonga amna mtu ambaye angejua kwamba mimi ndo niliyekugonga. Sasa angalia, unajua hapa kuna nani hapa tulipo? Nikajibu sijui, kwa sababu sioni wapi nilipo. Ambavyo hujui wapi ulipo, hivyo hivyo ndivyo ambavyo ningekugonga, asiwepo hata mtu ambaye angejua kwamba mimi ndo niliyekugonga. Unasikia kijana? Nimekuelewa, lakini naomba unisamehe, naomba niachie mwenzio, mimi huku ni mgeni kakaangu, mimi ni mgeni kabisa. Sawa, hata kama wewe ni mgeni, ili ni fundisho kwa watu wanaokuja mjini ambao ni washamba kama wewe. Vijana, mfungueni usoni huyo, ajue aone wapi alipo. Sawa bosi. Wale vijana waliokuwa wamevalia vesti nyeusi na shati nyeupe juu wakawa wamenifungua. Walivyonifungua wakaniuliza, hapo napajua? Hapana, sipajui. Cha kushangaza, nilipakiwa mjini, lakini kushushwa nikashushiwa katikati ya poli zito sana. Nikahema. Uff. Oh Mungu wangu, sasa itakuwaje? Na vipi wakiniua? Nani atajua kwamba nimekufa hapa? Kwa sababu niko kwenye pori. Haya mawazo yalikuwa yakipita kichwani mwangu, nikijiuliza hapa niko wapi? Mara yule baba ambaye ni dereva akafungua zipu kwenye koti lake, akatoa kisu kikali cheupe kikiwa kinang'aa mithili ya kioo. Akaniambia, kijana, chagua kimoja, ufe ama upone. Ili upone itabidi utupige wote, utuue, na ukituua ndipo utakuwa salama, ila tukikushinda, tukikupiga sisi tunakuua. Kwa hiyo chagua kimoja, unapona ama unakufa. Pale pale nikawa nikikumbuka mara ya kwanza nimepakiwa kwenye gari, sikuweza kujitetea. Je, hapa nitaweza kujitetea na nipo katikati ya pori? Hapana, hapana, sitaweza. Mara kumbe nawaangalia wale mababa wawili mabouncer Nikijiuliza nitawapigaje. Kumbe yule baba aliyeniambia kwamba niwapige wote ndio niwaue ndio nitaondoka, alikuwa anakuja kwa nyuma ili aniue, anichome kisu cha tumbo ili nife kabisa. Mara ghafla tukasikia sauti, nyie msifanye chochote, mkijaribu kufanya chochote nitawaitia polisi. Wale watu waliposikia neno polisi wakawa wamekimbia, na mimi kwa mshangao nikajiuliza, kumbe Mungu anaweza kutenda muujiza pasipokuwa na muujiza. Huyu mtu katoka wapi kwenye hili poli? Na mbona sikuwa na tumaini la kusema labda ningepona? Yule baba akanisogelea, akaanza kuniongelesha. Unaitwa nani? Naitwa Deriki. Unatokea wapi? Natokea Mbeya. Pole sana. Kwa nini walikuwa wanataka kuniua? Pale pale wakati najiuliza nataka kumjibu kwamba natokea wapi, mvua ikaanza kunyesha. Karibu sana katika episodi yetu ya tatu tukajue. Alipomuuliza jina lake alilitaja, na alivyolitaja alimpeleka nyumbani kwa yule baba ili aweze kumsaidia au ilikuwaje? Na Deriki alipoweza kunusurika na kufa alifanyaje? Alimwamini yule baba ili aondoke naye au alishika njia ili aweze kutafuta msaada kivyake? Karibu sana katika episodi yetu ya tatu ya Hatima Yangu. Usisahau kulike na kufollow na kucomment na kusubscribe katika channel yangu ya YouTube ya Anko Dony. Karibu sana.